Mungu anataka toba. Mungu yuataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Kitabu ni Mathayo 13:44. Yesu anasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na hazina, amina, hazina iliyofichwa ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akauza vyote, akalinunua shamba lile. Yesu anafananisha ufalme wa mbinguni na shamba lenye hazina iliyofichwa. Mtu alipoipata alienda akauza vyote, akauza vyote, akaja akalinunua liwe lake. Hii ndiyo gharama, hii ndiyo gharama ya kumfata Yesu Kristo. Kitabu cha Luka, Luka 9 mstari wa 23. Kisha akawaambia wote, kisha akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifata ni lazima ajikane mwenyewe, lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, auchukue msalaba wake kila siku anifate. Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na shamba lenye lulu iliyofichwa, yenye hazina iliyofichwa. Atakayeipata huuza vyote, hugeuka kwa vyote vya ulimwengu na akalinunua. Yesu anasisitiza, ukitaka kumfata nami pia namfata, lazima tugeuke kwa vyote, lazima utubu vyote, lazima ujikane kwa kutubu, kwa kugeuka kwa maovu na kumwamini na kubeba msalaba kila siku, si Jumapili peke yake, si Jumamosi peke yake, kila siku uishi maisha matakatifu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kugeuka kwa vyote. Kutubu ni kuacha njia mbaya, kugeuza mawazo, kugeuza moyo na kugeuza njia zako mbaya na kuamini damu. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi inaoshwa kwa damu. Yesu alienda msalabani. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Dhambi lazima ioshwe, lazima uamini damu ya Yesu Kristo kwa kutubu na kuiamini Injili, la sivyo utachomeka milele, utachomeka milele. Usiku utachomeka, mchana utachomeka milele. Watu ambao hawatubu dhambi na kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu, maisha yao yote milele na milele na milele ni kwa ziwa la moto.
Mungu anataka toba, toba, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Hawezi angalia pornografia alafu tarajie ufe uende ukamwone Musa. Haiwezekani, utachomeka milele. Mungu anataka toba, toba na imani kwa Yesu Kristo. Haleluya!